Yes, inakuwaje mtazamaji wa Lokoma TV? I go by the name Elnino, the Garden Poison Voice, ELNINO_poison voice pale Instagram. Utanipata masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini ili kupata infotainment zote, actually it's a golden infotainment ambazo zinapatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu pale Lokoma TV ili kuwa kwanza kupata hayo mavitu, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu @lokomatv_. So leo napiga naye story Bruce Africa, mwanangu kutoka IM Music pale kwa Father Country Boy. Brother, nakwaje?
Oh, bwana brother.
Nioji, mambo yanasemaje mwanangu?
Fresh kabisa. Nyama kabisa man.
For me ni furaha sana kukutana na wewe kwanza. Lakini pia nafurahi kwa sababu siku zote tulikuwa tukilalamika kwenye industry ya Bongo Flava kwamba ngoma zinatengenezwa alafu haziishi, yani chap zimeisha, kesho na kesho kuta bubblegum music.
Baba kamili.
Yeah, lakini wewe mziki wako ni ule ambao unatembea na unabaki, sababu hata ngoma ambayo umeitoa ya kwanza still tunaisikiliza, yani kama imetoka jana.
Yeah, sure.
So tuanzie kwanza hapo, nini kinafanya yani uandishi wako ni wa design gani kiasi kwamba ngoma zinabaki, yani sio ngoma ya bubblegum kwamba kesho imeisha?
Nadhani nimshukuru Mungu kwa hilo, unajua sio kitu rahisi sana.
Yeah.
Unajua ni wakati naandika nyimbo siangalii labda trending kwamba ili swala lina trend for now, unajua na vitu vingine kama hivyo niandikie.
Yeah.
Kwa naandika kitu ambacho ni lifetime, kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu every day, kila siku.
Yeah.
Nadhani inaweza kuwa ndo sababu mojawapo ambayo inafanya my music kuwa like that.
Let's talk about your music. Tunamjua Bruce kwa sababu ngoma imeenda viral. Tunamjua Bruce kwa sababu yuko chini ya IM Music, lakini kuna vitu vingi ambavyo hatuifahamu kukuhusu. Tuanzie safari ya wewe mpaka kukutana na Country Boy, hata kwa ufupi though ushazungumza maeneo kibao, lakini washikaji zangu watamani kusikia safari ya wewe mpaka kukutana na Country Boy kwa ufupi.
Nafanya naye kazi na support baadhi ya vitu, tunafanya kazi.
Yeah. Okay. Kuna kitu umekiescape ambacho nilikuwa nakitamani kukisikia, kwa sababu niliwahi sehemu unasema ilifika time ukaamua kuswitch kuachana muziki na kufanya mambo mengine, so nataka ka story kidogo.
Yeah, ilikuwa ni baada ya kuna competition nilikuwa nipo kwa nafanya. Kwa hiyo nika drop kabla ya kufikia malengo yangu, na nikaona kama kwenye nafasi ya muziki for now itabidi ni stop kwanza niende nikafanye mishe nyingine ili nije kurudi baadaye nikiwa niko vizuri.
Sure.
Unajua bongo bongo muziki kama muziki tu bila kuwa na issue nyingine ya kufanya ni ngumu, unajua.
Okay.
So yeah.
Yeah, sure.
So kabla ya kwenda kufanya kazi nyingine ambayo nilikuwa nimeipata, nilikuwa nimeachia hiyo.
Yeah.
So hiyo ikaendelea kufanya vizuri, nikaona ni cancel kule kwa sababu mambo yameshajipa huko tayari.
Yeah.
So it was like that.
Kumbe you ilitoka before hata hujaanza kuamini, hujakaa chini na Country Boy kwamba mwanze kufanya kazi.
Country ni my brother, ni mtu ambaye nimekutana naye hata kabla ya kuachia you way back.
Yeah.
Ni mtu ambaye alilipia video ya you.
Okay.
From there watu wakawa wanajua kwamba nimekuwa signed under there. Unajua kuwa signed ni kitu kingine na kufanya kazi ni kitu kingine pia.
For sure. Sure.
So my brother anisupport kwa upande huu wa production. Na ndio maana unaona logo ile pale ni ya kwake kwenye kila kazi yangu.
Yeah.
Yeah.
So hauko signed au kama walivyosema brother na support tu?
Mambo, yeah. Brother anasupport. Ya mambo ya signed ni tusiongelee sana.
Kwa nini?
Tuachane nayo.
Lakini things vinaenda fresh kabisa.
Yeah, vizuri sana. Sana.
Ngoma ikaenda viral, tukakufahamu na mambo kibao akaenda. Mimi sitaki tuende kwenye ngoma direct kwa sababu najua kuna vitu vingi vya kuzungumza. I want to know Bruce Africa ni mwamba kutokea wapi, kwa sababu mimi binafsi first time nakusikia ukizungumza akili yangu ilienda direct ikasema huyu jamaa kama sio Mombasa Kenya basi somewhere maeneo haya
Amna, mimi Mtanzania.
kabisa.
Tanzania kabisa.
Home kabisa ni mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Sumbawanga, nimekulia Arusha miaka yote.
Okay, so hii ukiongea kama kipwani au ushagusaga makei huku?
Hamna mwanangu, mimi Chuga. Chuga na Kenya nadhani hapa na hapa, unajua. Lakini sijafika Kenya.
Kabisa. Basi hata mishanipaga shida sana kaja, mwanetu atokea KE pale ndio maana.
Yeah. Watu wengi sana wanajua mimi ni Mkenya, a lot of time wanaona kama wengine wanafika mbali, kama Nigeria, Ghana, South Africa, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kutokana na jinsi ambavyo nimejiweka, style naifanya, muonekano and everything, ndio kinafanya watu waone sio vibaya.
For sure.
Yeah. Je, ningekuwa nafananishwa na
Na nani?
Hapana. Tuendelee.
Okay, Country Boy brother, father of new generation ni mshikaji fulani ambaye ana drip sana Kinyamwezi all day since day one.
Yeah.
Kwenye muonekano wako kama unavyosema the way umejitengeneza, kuna asilimia ngapi za father alikuwa anakuambia Bruce gusa hiki, Bruce wake up?
Tujua na ukaribu mkubwa kiasi hicho. No, lakini nikipiga mnyama naambia ya Mnyamwezi moja na vitu vangu tu kama mimi najua.
Yeah.
Yana mwanangu muonekano style wana ni dress. Vaa hivi, vaa hivi fresh. Au nikivaa kitu ambacho si cha niambia no, that's not you. Yeah.
So wewe kama wewe binafsi, okay, yeye labda haplay part ya design hiyo. Wewe kama wewe kuna vitu labda unavichukua kwamba brother, hiki ngoja niibe kimekaa vizuri kwenye upande wa muonekano.
Mnyamwezi. Na the way ambavyo yupo. Mimi nadhani kitu ambacho najifunza sana kwa country ni jinsi ambavyo anaishi na watu.
Sure.
Na ana moyo wa kusaidia watu. I mean artist, watu wenye vipaji.
Sure.
Iwe kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Kama ana uwezo wa kupush hiyo sehemu atapush. Ndio kitu ambacho najifunza, naendelea kujifunza kutoka kwake. Moyo wa kusaidia watu na jinsi ambavyo anaishi na watu. Ni mtu ambaye ukiwa naye hawezi kukuvimbia kama eti kama mimi ni msanii mkubwa hivi. Hicho ndio kitu ambacho naendelea kujifunza kwake.
Yeah.
Yeah.
Okay, so mimi nataka kufahamu wakati kwa sababu umeniambia uliona mziki hauendi fresh ukaamua kuswitch kidogo utafute maokoto.
Yeah.
How does it feel? Yani ulifeel vipi at the time unasikia kabisa kwamba yo ili goma niliachia tu kwamba ngoja liende, lakini ndo ikawa reason ya wewe kurudi sasa kwenye game? Yani ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu at that moment ulikuwa tayari ushaachana na mziki na ukaenda kufanya jambo jingine. Ulijisikiaje na ulipata funzo gani kutokana na hiyo situation?
Nadhani Mungu ndo alitumia ile nyimbo kunirudisha. Unajua kila mtu duniani ana kitu chake.
Sure.
Yeah, nadhani muziki ndo sehemu yangu ambayo natakiwa niwepo kuendeleza maisha yangu na kusaidia watu wengine ambao wananitegemea.
For sure.
Kwa nadhani labda ningeenda, nilikuwa naenda Zanzibar kuwa waiter bro.
Damn.
Kuwa waiter na kudeal na muziki ya live huko, nadhani ningeishia huko.
Okay.
Nisingeendelea kufocus na muziki ambao nafanya sasa hivi. Kufanya kazi hizo collaborations na kwenda mbele ingekuwa ngumu.
For sure.
Unajua? Lakini baada ya kuachia ile ngoma nadhani Mungu alitumia hiyo kuniambia kwamba sehemu yako ni hii hapa, sio hii hapa hii. So nilikuwa nishafika hatua ya mwisho kabisa kwamba I'm done with this kwa muda huu, lakini nitarudi baadaye nikishapata maokoto.
Yeah.
Yeah.
So ulijifunza nini ambacho unaweza kushare na sisi, kwa sababu vijana especially sisi wa rika ile ambao tunapambania ndoto man, siku moja hata babangu aliwahi kuniambia ndoto nyingi ziko kaburini, kwa sababu sio rahisi sana kuzitimiza ndoto especially ambazo zinaendana na vipaji. So kama wewe ambavyo uliona, man, ngoja kwanza ni switch, huenda kule ungepata maokoto mengi ukaachana kabisa na kufanya muziki, lakini hapa funzo kubwa ambalo umelipata unaweza ukashare na sisi vijana ambao tunaendelea kupambana kwenye hii race ya kuzitimiza ndoto haswa ambazo ziko kitalanta zaidi.
Kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo ambalo unalifanya, mtangulize Mungu ndio kitu kikubwa ambacho unatakiwa ufanye. Endelea kufanya kitu ambacho unakifanya bila kumsahau Mungu. Kwa sababu bila Mungu yani hamna kitu unafanya master. Unapoteza.
Hata kwa wazee nini tukipiga piga simu.
Yaani sikudanganyi kwamba ukiwa unafanya kitu chako bila kumtanguliza Mungu, huwezi fanya kila kitu kwa akili zako kabisa.
Yeah.
Mtangulize Mungu, ongeza juhudi kwenye kitu ambacho unakifanya. Kukata tamaa kupo, lakini usijiruhusu hiyo hali ikuvae kwamba ndio umeshindwa kabisa.
Yeah.
Unapotea.
Kwenye family ambayo unatokea, kwanza kuna watu ambao wanaimba, hilo la kwanza. Then la pili, wakati unaona game imekuwa mieyusho, kitu gani ulihisi zaidi apart from maokoto kwamba kwenye muziki lazima una pesa ili uendeshe shughuli zako za kimuziki? Ukiachana na hiko, ni kitu gani kingine unahisi hiki ndio kilikuwa sababu ya mimi ngoja niachane nacho?
Kilichofanya niachane na kustop muziki kwa ule muda.
Yeah. Tuanze kwanza na kwenye familia, kuna mtu yeyote ambaye ni mwanamuziki au hii imekuja tu wewe kama zawadi?
Mi mzee wangu anapiga gita, alikuwa anapiga gita kanisani. My mom pia anaimba kanisani. Mdogo wangu wa mwisho sasa hivi anaitwa Ray, anapiga church gitaa, bass, anajifunza kwa watoto hivi.
Yeah.
Kwa familia yetu ni familia ya muziki. Unaona, yeah. Na kitu ambacho kilinifanya ni stop kufanya music ule muda, nifikirie kustop ili nifanye kazi nyingine, kutokana pia na watu ambao wananiangalia.
Yeah.
Unajua ukishakuwa msanii, ukishajulikana, ukishakuwa famous, watu wanajua una michuzi, unajua.
Yeah. For real.
Yeah, kwa hata zile watakucheki kwa ajili ya msaada au kuna mtu mwingine atakuwa unategemewa by the way, naweza nikasema.
Yeah, sure.
Sasa muda ambao nitakuwa utoe msaada,
Let's talk about your collaboration na KOREDE BELO.
nilianza hivyo mimi na KOREDE BELO, alikuwa anafanya cover zake, ana comment, ana share. Kwa hiyo tulikuwa na communication fulani hapo katikati.
Yeah.
Na baada ya nyimbo kutoka, imekaa muda huo, distributors ambao nafanya nao kazi wakaongea naye for the remix, jamaa aka jump in. It was simple like that.
Oof. Man, hiyo ni dream ya watu wengi, lakini hiyo design kama imekuwa umetoa huku.
Imeanza muda, sijaanza kama ile mimi naamini mziki niliofanya ni mziki mzuri na ulishaenda tayari na numbers kama hivyo, na nilishakuwa nawasiliana naye kabla.
Yeah.
Nadhani ni Mungu tu naweza nikasema, kwani wasanii wangapi wanafanya vizuri zaidi yangu, wangapi wapo kwenye game kwa muda mrefu, wangapi wana hizo connection kubwa zaidi yangu, wangapi, lakini imekuwa mimi.
Sure. Right.
Kwa hiyo ni swala tu la wakati, nasema. Yeah.
Okay, hivi ulijisikia furaha kiasi gani baada ya kuona ngoma imeenda viral first thing, second umepata remix ya collaboration na mtu ambaye ni internationally, lakini pia still sio kwamba ngoma iliyofuata ambayo soon tumetoka kurelease imeenda down, no, still speed ni ile ile. Ulijisikia furaha kiasi gani? Kwa sababu kuna washikaji wanakosa consistency kwamba ngoma inatoka moja na kuwa hit, lakini hatua zinazofuata hatumsikii tena. So ulijisikia furaha kiasi gani? Then umejipangaje yani binafsi kwamba man, hivi ndo nilivyojipanga mimi ili nisije nikakosa hiyo consistency, mwisho wa siku tukawa tuonani tena?
Kitu ambacho naweka mkazo sana kwenye uandishi wangu, uandaji wa kazi yangu, natakiwa niwe mimi ambao watu wamenikubali, wamenipokea mimi kama mimi. Na ndio maana hata my next project baadaye ya pia inaendelea kufanya vizuri. Ni muda mfupi tu, lakini numbers pia zinajieleza.
For sure.
Watu wamepokea vizuri, comments zao naziona, inaonyesha kiasi kwamba watu wananikubali, wanakubali ninachokifanya kwa kiasi gani.
Sure.
Kwa na mimi ili nisije nikatoka kwenye reli, nitakiwa niendelee kufanya hicho hicho, kuendeleza kukiboresha siku baada ya siku, ili niendelee kukua every day, naweza kusema hivyo.
So unapokuwa uko studio, uko unafanya hii game na nini, kitu gani kinakuwaga kichwani kwamba okay, this is way ambayo tunakosea, labda hapa mimi inabidi nipashike ili niende mjini, kwa sababu brothers wao wakiulizwa wana namna wanavyojibu, ila wengi tunawatamani wao wafike kwa sababu ndo watu ambao wamefungua hizo njia. Wewe unafikiri sehemu gani unaweza ukagusa ili mambo yaende? Kwa sababu kuna msemo unasema ukiwa kwenye unafanya kitu ambacho watu wengi wanafanya kwa asilimia 80 au 90 tuseme, wewe unachukua ile 10 ambayo hawafanyi unafanya wewe, si ndio? Sasa ili tufike kule, wewe ile 10 ambayo watu hawafanyi ni ipi umeiona hii 10 sasa ndo mimi nitaitumia ili tufike kule?
Kwa uzoefu wangu mdogo, siwezi kuzungumzia kwa undani zaidi. Mimi nadhani ni kutokana na aina ya mziki na lugha ambayo inatumika pia. Ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia mziki wetu ukaendelea kwenda huko mbele. Kwa hiyo mimi nadhani kufanya kazi nzuri ndio kitu kikubwa.
Kwenye ngoma zako sha practice ambazo hatujazisikia kwamba uchange lugha ili tuondoke?
Kwa mfano nyimbo zangu ukizisikiliza zimechanganya changanya ndani. Ni Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza, mzungu anaweza akaelewa.
Sure.
Hata ndio maana hata Mjuba alijump kwenye KOREDE BELO ya Nigeria.
For real.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni mafanikio fulani ambayo umeweza kuyaona kutokana na mimi kufanya muziki wangu kwa kuchanganya.
Yeah.
Na pia style ya muziki ambao nafanya. Mimi nafanya afro bongo. Ukiangalia afro beat ndio inaendelea kushika kasi kwenye.
Kasi. Yeah.
Kwa hiyo yeah, ni kuendelea tu kufanya muziki mzuri, kuangalia soko linataka nini. Hivyo kuangalia mbele zaidi.
Okay, pale I Am Music kuna washikaji zako wana rap na wewe unaimba. Brother mwenyewe ana rap. Kwenye playlist zako unasikiliza sana watu wa kurap au watu wa kuimba?
Nasikiliza hip hop, nasikiliza nyimbo za kuimba. Kuna baadhi tu ya nyimbo ambazo sisikilizi vile. Aina fulani ya muziki ambayo sielewi, naona kabisa mimi sijui ni huko. Unajua naamini kitu kimoja kwamba kile kitu ambacho nakisikiliza sana ndicho kitu ambacho kwangu mimi, lakini nitaendelea kujifunza zaidi kwenye hicho, niongeze jambo kwenye muziki wangu.
Kwa lazima niwasikilize sana watu ambao wameshanitangulia, watu ambao wanafanya vizuri, wanafanyaje fanyaje mpaka wanafikia hiyo sehemu.
Yeah.
Kwa ndio maana utakuta nasikiliza playlist hiyo. Sana sana ni Afrobeat nitakuwa nazo nasikiliza mara nyingi. Za outside, za nyumbani pia.
Okay, mi nafikiri nimemaliza. Tukutane tena next time hapa hapa Lokoma TV. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_TV. Utakuwa umetisha sana. Behind the camera ni mwanangu Msukuma, pia mfollow kwenye Instagram page yake pale, utakuwa umetisha sana. I go by the name Elnino the Garden Poison Voice. Instagram ELNINO underscore.